Jina naitwa Hadija Jabiri, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Jibri, brand name yetu ni Eat Fresh na tunapatikana mkoa wa Iringa. Tumekuwa tukilima, tukiongeza thamani na kuuza mazao ya mboga mboga na matunda, na tumeingia sasa kwenye value chain ya parachichi. Tunanunua parachichi kwenye mikoa ya Njombe, Iringa pamoja na Mbeya kwa wakulima, na tunapeleka kwenye masoko ya Ulaya pamoja na masoko ya India sasa hivi. Nimefurahi sana leo kuweza kuhudhuria mkutano huu ambao umeandaliwa na Wizara ya Kilimo pamoja na TAHA. Ni kitu kikubwa sana kwetu sisi wauzaji, sisi ambao tunanunua parachichi kwa wakulima na kwenda kuuza kwenye masoko ya huko nje, kwa sababu siku zote tulikuwa tunatamani uwepo mwongozo, na leo tumeitwa kuja kujadili mwongozo na utaratibu ule sasa wa manunuzi pamoja na uuzaji wa zao la parachichi, na nadhani ni kitu kizuri sana kwa sababu itaenda kumlinda kwanza yule mkulima wa chini, itatusaidia sisi exporters hapa katikati kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia tutalinda ile sifa ya nchi. Nasema tutalinda sifa ya nchi kwa sababu ziko nchi nyingi sana zinazoenda kwenye masoko ya nje na zinashindwa kufanya vizuri kwa sababu labda walikuwa wanapeleka matunda ambayo hayajafikia muda wa kupelekwa, wanapeleka immature fruits. Lakini kukiwa na mwongozo huu sasa, manake hata ile sifa ya nchi tutaendelea kuilinda, na sisi wauzaji tuna uhakika muda mrefu kuendelea kufanya biashara.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.